Sisi tunataka kusupply simiti. Si ni kweli? Tusupply mabati, tusupply chuma. Na kina mama, kuna kazi pia huko. Kazi ya kukua electrician, kazi ya kukua plumber. Yaani makazi mingi mingi ambayo unalipwa karibu shilingi 2,000, 3,000 kila siku.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your great support. Now, fellow Kenyans, I've been wondering the kind of first lady that we have in this country. I don't want it to look like we are against William Ruto, Rachel Ruto and all that. But the truth of the matter is, sometimes you sit down and you ask yourself, what is it that this first lady has ever done compared to her predecessors? Because we had got Mama Ngina Kenyatta, and then after Mama Ngina Kenyatta, we went to Moi, to Kibaki's, to Moi's wife, and then we went to Kibaki's wife, that is Mama Lucy, and then we went to Uhuru Kenyatta's wife, that is Margaret Kenyatta, and then right now we have got Rachel. All these 4, 5 women, all these women, if we try to compare, if we try to do the comparison of the impact that they had for this nation, can we say that there is somebody who had got a very serious impact compared to others, na kuna yule mwingine mwenye ako tu, kazi yake ni kuchekacheka? Actually, that is what I want us to talk about. But before we do that, fellow Kenyans, let me humbly request you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching this video from. And also to the Bonita Media's community and family, we have an announcement. I have an announcement to make, and this is the announcement. There is this children's home. I visited it, had a deep talk, a conversation with the director, both the director and the assistant director. We really talked. I saw the children. There were two kids who are abandoned by the mother after birth. I think 2 days. So the children are barely 10 days old. And others are also there. They're around 89 right now, and they told me that there are some in school. So wakirudi wote, the number will be around 100 plus. So we really talked, and they told me that if you can help us, if you guys can help us in 1, 2, 3 things, we'll be really glad to, and we'll really appreciate. Of course, we know very well that this is something that one person cannot do. Kukaa nao watoto wote, hata useme uko na only one source of help, it's something that it's impossible. So after that, I just had a brief talk. And nilikaa nao watoto, the few that nilipata, wengine nilipata kama wanalala. I just talked to the few, I interacted with the few of them, they just kids here and there. And I said that I told them that I have a team which I know that will respond, and after they've responded, I'll get back to you with what they give me. So I just have to request you guys, your 50 shillings, your 100 shillings, your 200 shillings, your 300, 400, 500 shillings, your 1,000, any amount of money which you really feel like can help these kids, please just use the M-Pesa number on your screen so that you can help these kids. Nobody knows, we cannot say that, oh, I can't help a kid, sio mtoto wangu. Hawezi kuwa mtoto wako, lakini we all know how maybe these things normally comes later. So just a humble request, please guys, if you can, just use the number on your screen. Just send your 50 bob, your 100 shillings, 200, 300 shillings, whatever you have. We'll make arrangements and then tutaona what we can do. Kama tutawanunulia vyakula, kama itatosha mpaka manguo, we can do that. It's something that they requested that we do, because saa zingine wana, though watoto walali njaa, But sometimes I talk to the director. The director told me that sometimes they really struggle how they can get food for the kids. You know, the kids need to be happy and all that. Actually, the kids were very happy seeing me. They were saying, the director told me that wanapenda sana wakati mtu amekuja kuwaona, mtu mwingine mgeni apart from wale wenye wamezoea, because they feel that they are really loved indeed. So please, that is the project that we have this month. I would request you that just please, I'm humbly requesting you that let us do this for the sake of these kids. Wale wenye walikuwa wanasema kwamba pesa yangu siwezi peleka kanisani kwa tithe, heri nipeleke kwa children's home. Now we have a project. Please just come through and we see what we can do. Now, let me just talk about a little bit about that announcement. We are planning to go and visit that children's home. And it will depend with how you respond, guys. I'm just requesting you that those that have responded positively, nimepokea hela zenu tayari, nimezipata, and those who are still willing to respond, pengine hawakuwa wamepata and ndio umepata sasa hizi, you can still respond. You can just send your money, whatever you have, the small, your 50 bob, 100 shillings, 200 shillings, whatever you have, just send via that number ili at least twende we put a smile on these children, these orphanages, orphans faces. You know, wakati ambapo mtoto anafurahia, anacheka kwa sababu umenunua kitu moja ama vitu mbili, I think it makes the children happy. You know, they feel like, you know, they're loved, they feel very happy, they feel very jovial and all that. So that is basically what I want us to do. And please, if you are willing, just send the money ukiwa Kenya, popote pale ambapo ulipo. I've already received some money from those who are from outside the country, wenye wako US. Nimepokea zenu. Thank you, thank you. I can't mention your names for the sake of your identity. I have to hide your identity because, you know, these issues hazikuwagi rahisi, but just know that yako imefika. And of course, those, kuna wale ambao tayari tumeongeaongea nao, and I've told you guys the plan, what you want to do, what you're going to do, and all that. So if you're still willing, if you want to join the family and the community, that is what I want us to do. And probably I think by like after this, I will talk, I will discuss and find a way in which we'll be doing this probably every month, if that is right. And all shall be well. Now, let's go back to our discussion and listen to what Mama Rachel Ruto said, before, told women, before we continue the discussion.
Sisi tunataka kusupply simiti. Si ni kweli? Tusupply mabati, tusupply chuma. Na kina mama, kuna kazi pia huko. Kazi ya kukuwa electrician, kazi ya kukuwa plumber. Yaani makazi mingi mingi ambayo unalipwa karibu shilingi 2,000, 3,000 kila siku. Nani alisema ni wanaume peke yao?
Kenya for you, where the leadership loves God. You know, we have prayers in government offices, we have prayers in private offices, and we have prayers everywhere. Different people. Sometimes you're walking and you see in the parks, you know, groups, you know, meeting and just praying. People have overnight prayers, like even in State House, we have overnight prayers every Friday.
In the State House?
Yes, in the State House. Yes, we call them keshas. So prayers are everywhere in our nation. And we're not saying that to brag about it, but to say that it is in going down that the Lord comes, you know, up.
Now, that one brings, that is the reason why I've decided to ask this question. Because literally nimejaribu kuangalia what is the function of the office of the First Lady. Tuanzie hapo. What is the function of the First Lady's office as far as Kenyan development is concerned? Because ukijaribu kuangalia kazi ya First Lady yenyewe inakuwaga nini? Eh? Kazi ya First Lady, okay, yes, wako State House. Kazi yao hapo State House, kazi yao yenyewe inakuwaga gani? Uko na ofisi mahali fulani, you know, you're being respected as the First Lady of the nation. What is the purpose? What is the reason why we need to have the First Lady's office and there is money that is being channeled to her office? There is no need, there is no problem with channeling the money, but now the question is, what is the function of that office? Ukijaribu kuangalia mama First Lady, I think the former First Lady, that is Margaret Kenyatta, there was this Beyond Zero campaign that Mama Margaret Kenyatta did. There are the Linda Mama, There are a lot of things. There were several things that during the time that Uhuru Kenyatta was the president, the wife, that is Margaret Kenyatta, did. Up to now, women have never cannot forget about the impact that she brought in their lives. Lakini sasa tujiulize, huyu wetu wa saa hii akitoka sasa hivi, tuseme kwamba ametoka, tutamkumbuka na maombi hii ya maombi ambayo anasema kwamba huwa anaomba kila Friday. Anasema kila Friday ni kesha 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 kesha. So kwake the only impact that she's going to be happy or proud of is the impact of kuwa praise and worship ama kuwa intercessor. And I think for those who've watched the previous video na wale ambao hawaja watch, let me just repeat what I said. I said that Kenyan economy, Kenya cannot develop because Kenya cannot develop. Watu wakisema tu wakae chini hivi waombe, alafu wakishaomba Kenya itajijenga. Yes, kuna sehemu ya maombi na kuna sehemu ya kazi. We can't switch ile sehemu ya maombi tuweke kazi na sehemu ya kazi tuweke maombi. Hata Mungu mwenyewe hawezi kubali. So hii mambo na, oh, simply because you know I'm saved, I'm the first lady who is saved, all that, that one keep to yourself. You understand? Anadanganya wanawake ati sijui wanawake waende wafanye kazi kwa affordable houses ya William Ruto. Kuna wamama wanapaswa kwenda kufanya mambo na stima, sijui mjengo, sijui ni, alafu analipwa 2,000. Seriously? Kazi ya mjengo nani, mkono nani akupe 2,000? Na wewe ni mtu wa mkono? Bas mjengo zimebadilika, because I remember when we used to do mijengo, by the way, tulikuwa tunalipwa pesa kidogo sana. Mtu wa mkono I think alikuwa analipwa, was it 600? I don't know whether even wanalipwa saa hii. Kuna wale wenye walikuwa wanalipwa 600, kuna wale wenye wanalipwa 800, kuna wale wenye, so what, fundi wenyewe, kuna yule fundi mwenye ndiye ameanza kujua, I think alikuwa analipwa 800, alafu yule fundi kabisa analipwa either 1200, 1500, hapo inacheza 12, 1500 ama 10 ama 1K, depending with your relationship na mtu mwenye amekuajiri kazi. Hiyo naongea kuhusu mjengo. I don't know about these other things because mjengo nilifanya fanya. So Rachel Ruto cannot lie to us that mama aende afanye kazi kwa site alafu alipwe 2,000. That is a very big lie. Huh? What is normally happening in this family, by the way? Let us just be realistic. What is normally happening in this family? Because nimekuja nikagundua hii familia imejawa uongo sana, watu wa uongo sana. Today William Ruto had got guests, wanawake walikuwa State House. Now what is funny is that this guy still continues to tell the people venye yeye ndiye amesoma, ako na PhD Kenya.
Unajua wale walinitangulia hawakuwa na umri mdogo kama yangu, si ndio? Mimi niko na umri, si ndio? Number 2, mimi nimesoma vizuri. Si mimi ndio rais wa kwanza kuwa na PhD? Nimesoma vizuri. Na number 3, vile vile mimi nimekuwa na experience ya siasa. Nimekuwa mjumbe 3 terms. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna mtu ninangojea experience gani tena? Si ndio? So niko na experience ya kutosha, niko na umri, niko na masomo. That is why I am the person to make the most difficult decisions for our nation and to move our nation to the next level. Nyinyi mnanielewa? Yes. Unfortunately for me, I don't have an excuse, neither do I have a reason not to make the decisions to change our nation. Na hii nchi yetu itabadilika. Hata nyinyi mmeanza kuona kwa macho yenu. Walikuwa wanasema hakuna kitu inaendelea. Leo barabara zetu zote zilikuwa zimekwama, contractors wamerudi barabarani. Leo affordable housing walikuwa wanasema haiwezi kufanyika. Go to any part of Kenya today, kuanzia Nairobi hii, go to Kiambu, go to Nyeri, go to Murang'a, Nakuru, Eldoret, Busia, Kisumu. Ukisimama Kisumu, nyumba ya ghorofa 24 affordable housing iko katikati. Homa Bay, Kakamega, Northern Kenya, Kitui, nilikuwa Wote. Nyinyi mnanielewa? Kenya is changing, my friends. Soko tunajenga kila mahali. Nyinyi mumeona masoko ikijengwa ama hamjaona? Si ndio? Yes, we are changing our nation. And that is what leadership is supposed to do. Hiyo ndio kazi ya uongozi, kubadilisha nchi. Sio ukabila, sio chuki, sio hiyo. Na mimi nataka niwaeleze ya mwisho. Kina mama hoye! Kina mama hoye! Sikiza, nasikia wengine, hata mwingine, nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Wafanyabiashara, viongozi wa hapa Gikomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Gikomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa. Tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea, msikuwe na wasiwasi hapo. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyibiashara wa Gikomba. Mimi niko na mpango na wao, na wao wenyewe wamesema jana ya kwamba wanakubaliana na serikali, soko ya Gikomba ijengwe. Nyinyi mnanielewa? Na soko ya Gikomba, hakuna serikali imefikiria soko ya Gikomba. Ni mahali wale wa traders wa pale kukinyesha wanavaa gumboot kwa sababu pale ni matope, sewage inaenda kwao. Wafanyabiashara, wanunuzi wao hawakuji. Shida kubwa. But I am promising them, mimi nimewaeleza hiyo Gikomba nitaibadilisha iwe soko ya kisasa na watafanya biashara mahali pazuri. Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana, linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine. Alafu nitawajengea sasa soko ya shilingi bilioni 5 hapo hapo Gikomba. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tajenga soko ya ghorofa saba pale, kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Mnafikiri iko sewage na matope? Nyinyi mnanielewa? And the traders themselves, they have an agreement with me. Forget about petty politicians looking for cheap publicity. The traders themselves. Chairman mwenyewe wa Gikomba jana alizungumza, akasema sisi tulikubaliana na serikali tujenge Gikomba. Wacha kutuingiza kwa mambo ya ukabila, wacha kutuingiza kwa mambo ya siasa, tunataka soko yetu ijengwe.
What does your PhD got to do with the development?
What has your PhD got to do with building our nation? If it's playing a very big part, then tunasema enyewe hii PhD ya rais inafanya moja mbili tatu, so at least there is something, there is hope. But now hii PhD yako unazidi kutuimbia nayo, oh, mara sijui nini, mara sijui imefanya nini. It doesn't really add up. It completely doesn't add up, na inafanya mtu anaweza like, seriously, how? What do you want us to do with your PhD? What? What do you want us to do with your PhD? That is the question. Anyway, that is all I wanted to say, and that is what I wanted us to talk about now. If maybe you have your own thought at the comment section, you can also tell me, because remember, your comment is very much important. You have to tell us what you think, what is in your mind, or according to you, do you really think that things are moving on in the same direction, the way they are supposed to move, or the way Kenyans also expect it to move? Ama kuna tu mambo ya hapa na pale? Because you know this family of William Ruto is a very funny family. Ukiangalia, how do you call her? Ukiangalia Charlene ako kivyake, George ako kivyake, baba yake ako kivyake, mama yake ako kivyake. So it is a family of, let me just say, of confused fellow. It's a family of people who, I don't know, but anyway, let me know what you think at the comment section.